Moja, tuanze mstari wa 33. Mstari Mathayo sura 21 kuanzia mstari wa 33. Twende haraka kidogo.
Maandiko yanatuambia 33.
Naam. Eh.
Sikilizeni mfano mwingine.
Ndio. Mm.
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu,
Ndio. Mm. Ndio.
akalizungusha ugo
Mm.
akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapakae matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyo wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahili mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Inatosha. Haleluya. Wakati naendelea hapa, Bwana ananiambia hebu ongelea kuhusu siku za mwisho. Amina. Nataka niongee kuhusu siku za mwisho, kuja kwa Yesu. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe tu kwamba Yesu anakuja. Yesu anarudi. Na tupo katika sekunde za mwisho. Tupo mwishoni mwa mwishoni, ambapo saa yoyote, dakika yoyote tusiodhani atakuwa amerudi. Lakini mara ikishasikika sentensi kama hiyo, kuna wengine wanaanza kujidai wao wana hekima, wao wana akili, wao wana busara ya kuanza kusema tangia zamani tumesikia hayo maneno, tangia zamani iko hivyo hivyo. Ngoja nikwambie kwamba akili ya mwanadamu ni ndogo hata kumdhibiti mwanadamu mwenyewe. Akili ya mwanadamu ni ndogo hata kujiendesha mwenyewe. Siku hizi kuna magemu yapo hata kwenye simu imetengenezwa na mwanadamu, alafu kaanza kucheza na lile game, linaweza likakushinda game. Na sio linakushinda ni wewe tu, linaweza likamshinda hata yule aliyetengeneza game. Kwa nini? Kwa sababu akili ya mwanadamu ni ndogo. Sasa katika akili ndogo ya namna hiyo ambayo huwezi hata kushindana na game, eti unataka ushindane na neno, eti unataka ulikosoe neno lililotoka mbinguni kwa akili ndogo ambayo huwezi hata kudhibiti game, huwezi hata kudhibiti maisha yako, huwezi hata kudhibiti tamaa za mwili wako zenyewe zimekushinda. Leo tunakwambia habari za kurudi kwa Yesu, wanaongea nini hao? Wanaongea nini hao? Wewe unaongea nini? Ya kwako tu yamekushinda jinsi ya kuendesha mambo yako. Kwa hiyo mwanadamu hana sauti juu ya kukosoa neno la Bwana kwa sababu limekuja likitokea katika viwango vya juu. Neno la Bwana linasema kwamba mawazo yangu sio kama mawazo yenu, kwa sababu wakati mawazo yenu yako chini, mawazo yangu yako juu. Haleluya! Mawazo ya Mungu yako juu. Amesema ya kwamba saa yote tusiozani na wakati wote tusiojua, Yesu anarudi. Busara ni kujiandaa. Yesu anarudi, atakaporudi atanikuta nikoje? Haleluya! Biblia inasema kwamba ishara ya mwisho, baada ya ishara Vita vinaendelea, vita imekuwa ni kama fashion. Vimepigana vita vya kibiashara, vita vya kijamii, sasa hivi vita vya kuuana, vita vya aina mbalimbali vimeendelea. Haleluya. Hata hapa Tanzania ambapo tunadhani kwamba pana amani, ni kwa sababu haujafungua masikio yako usikilize taarifa za habari, usikie ni watu wangapi wanauana, ni watu wangapi wanachinjana, kwa sababu umekaa ukisubiria vita vile vya mabomu, wakati hata hivi vidogo vidogo vinavyoendelea bado vinaendelea kumaliza watu, vikiashiria unabii aliyosema Yesu kwamba mtakapoona dalili hizi mjue kwamba ninakuja mwenye nyumba. Haleluya. Unajua watu hawajui mfumo wa kiserikali namna unavyotenda kazi. Bwana. Watu hawajajua namna mfumo wa kiserikali unavyotenda kazi. Naongelea ufalme wa mbinguni kwa sababu Biblia inasema ishara ya mwisho ya kurudi kwa Yesu ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Sema ufalme. Ufalme manake serikali, sio dini, serikali ya Mungu, serikali ya kifalme wa mbinguni zitahubiriwa mahali pote. Haleluya. Hiyo ndio ishara. Sasa tunapozungumzia ufalme, wengine hawaelewi. Iko hivi. Serikali inavyotenda kazi, wewe hapo ulipo sio mali yako mwenyewe. Wewe ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ukinusurika kujinyonga, kinachofuata unaenda jela, unaenda mahakamani kujibia kesi ya mauaji. Ulitaka kumuua nani? Ulitaka kumuua Mtanzania. Mtanzania yupi? Mtanzania ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu serikali inapotenda kazi ni kwamba wewe mwenyewe sio mali yako mwenyewe, ni mali ya serikali ya Tanzania. Biblia inasema kwamba alikuwepo mwenye shamba akakodisha, akapangisha shamba lake. Haleluya. Akapangisha shamba lake kwa wakulima. Nataka ujue kitu kimoja kwamba Yesu shamba lake ni wewe mwenyewe. Wewe ndiye shamba lake ambalo amelileta hapa duniani akitegemea aweze kuvuna matunda. Matunda yenyewe ni wokovu. Matunda ni kuishi maisha ambayo yeye anayataka. Wewe ndiye shamba lake. Alafu kitu cha pili, wewe amekupangisha kwa wewe. Amekuweka wewe uwe msimamizi wako wewe mwenyewe, kama vile ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuweka wewe uwe mwangalizi wa maisha yako mwenyewe, na ikiwa wewe utaamua kujizuru mwenyewe utawajibika juu ya serikali ya Samia. Ndivyo ambavyo serikali ya mbinguni imekupangisha huo mwili wako, imekupangisha hiyo roho yako, imekupangisha kwamba wewe tunza hekalu hili, tunza mwili huu, tunza roho hii, ipe inachokitaka, ipe inachostahili, ipe chakula cha uzima, ipe neno la uzima, ipe Yesu Kristo, hii roho ipe Yesu Kristo. Ukisikia injili inahubiriwa, peleka mwili huu huko, peleka huko. Lakini usipojua unahisi kwamba huo mwili ni wa kwako. Na ndio maana nasema leo sijisikii kwenda kanisani. Inahusiana nini kujisikia na kutokujisikia? Tunaongelea habari za serikali. Ukiwa mfanyakazi wa serikali unajisikia kwenda kazini, haujisikii kwenda kazini, ni kwa sababu huo muda sio mali yako, unaenda. Lakini kwa jinsi tulivyojua utendaji wa kifalme, unasema sijisikii kwenda mkutanoni, sijisikii leo kwenda ibada, sijisikii. Unaonyesha namna gani hujui kwamba uko chini ya serikali ya mbinguni, na wakati wa Bwana utakapofika, ambao hatujui ni saa ngapi, hatujui ni majira gani, atakuja mfalme wa ufalme, atakuuliza, nilikupangisha shamba la mizabibu. John, nilikupangisha shamba linaitwa John, niambie ulilisha nini? Niambie ulilisha neno la Mungu, au ulilisha uzinzi, au ulilisha ukahaba? Dada unaitwa Esther, nilikupangisha kwa mtu anaitwa Esther, ulimpatia kitu gani? Ulimpa ibada au ulimpa mashetani? Ulimpa ibada au ulimpeleka kwa waganga? Niambie. Biblia inasema akaja akapanda akapangisha lile shamba. Alipopangisha akatuma watu muda wa mavuno, akasema nendeni mkaangalie, Mkavune mniletee. Manake nendeni mkapeleke habari njema. Mavuno manake ni habari njema za wokovu. Akatuma wa kwanza wakamkataa. Akatuma wengine tena wakawakataa. Akaendelea kutuma, wakaendelea kukataa, wakaendelea kupinga. Lakini wasijue kwamba dalili ya mwisho ya kuja kwa Yesu Kristo ni pale utakapoona anaendelea kutuma watu wa aina mbalimbali. Atatuma watu kutoka Mbeya, atatuma watu kutoka Arusha, atatuma watu kutoka Dar es Salaam, atatuma watu kutoka Kenya, atatuma watu mahali mbalimbali, ili kwamba usije ukasema mimi sikusikia Injili. Atatuma wanaojua jua Kiswahili, atatuma wanaojua Kikaguru, atatutuma na sisi ambao hatujui Kikaguru, ili tukwambie mpendwa, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Wewe ni mpangaji tu, usisahau mpendwa, wewe ni mpangaji tu. Umepangishwa wewe, umepangishwa wewe, sio mali yako. Kipindi kimoja nikiwa chuo nilipanga nyumba sehemu fulani. Sasa nilipopanga ile nyumba, hela za chuo zikaisha, na tulikuwa tunategemea hela za chuo kulipia kodi ya nyumba. Hela za chuo zilipoisha, yule mama alikuwa anajua, naye aliwahi kusoma chuo, anaelewa mambo yanavyoenda. Basi nikawa nakaa bure sasa, hakuwahi kunidai hata siku moja. Nikaa bure kama mwaka mzima na kitu. Ila kwa sababu nakaa bure, kuna vitu ikabidi sasa na mimi niwe mnyenyekevu. Akinipigia simu, mwanangu nakuja kesho kutwa, inabidi nihakikishe nje nimekwetua kiwanja. Ile nyumba ilikuwa kama hapa, afu na kiwanja kama heka moja lote lipo tu. Kwa lazima nihakikishe mazingira ni masafi, kila kitu kimekaa sawa, kwa sababu naishi bure. Lakini kipindi kile nalipa kodi nilikuwa na jeuri, mbona uleti watu wa kufagia huku, manyasi yanaota? Hela zilipoisha kimya. Nikijua tu anakuja naanza kuandaa mazingira. Alafu naye kiburi kikapanda sasa, anajua naishi bure. Akija anaanza, humu ndani una deki wewe kijana wewe kijana. Humu ndani huwa una deki. Ndio naishi bila deki. Ila unajua unakaa kimya kwa sababu tu yeye. Bali kwambia kwamba hata wewe umepanga katika huo mwili wako. Alafu unaishi bure. Umemlipa nini Mungu hivyo ulivyo? Umepanga bure, pumzi hiyo unavuta bure, chakula unakula bure. Unasema nanunua, haununui. Unakula bure. Bure kwa sababu chakula kinatokana na jua, kinatokana na mvua ambayo haukununua, kinatokana na jua ambalo haujanunua. Kwa hiyo bado Mungu amekupa chakula bure. Mungu akisema kwamba tutaanza kulipia jua, tutaanza kulipia mvua, tutaanza kulipia mbegu, tutaanza kulipia udongo, tutaanza kulipia hewa, nani ataishi? Mwambie mwenzio umepanga bure wewe. Mwenye nyumba anakuja. Umesafisha? Ndugu zangu, namna ya kusafisha ni moja tu. Asikudanganye mtu. Ndio maana ametuma watu wa aina mbalimbali ili usije ukasema sikusikia. Saizi kuna Biblia mpaka kwenye simu, usije ukasema mimi sikuwa na muda wa kuhudhuria mkutanoni. Ulikuwa na simu yako ukusoma neno. Injili inahubiriwa hadi kwenye TV. Mtu mmoja akaniambia, wewe umeenda kuhubiri kwenye TV, ile TV iko Freemason. Nikasema, TV iko Freemason, mimi nimepeleka Yesu wa mbinguni, hamna shida. Injili inahubiriwa hata katika TV za Freemason. Watumishi wa Bwana, tuko pale tunahubiri Injili kwa sababu Bwana ametuma, akatuma watu wa aina mbalimbali, akatuma staili mbalimbali ili Injili kufikie. Injili inahubiriwa asubuhi, Injili inahubiriwa mchana, hata kwenye giza kama hivi bado tunahubiri Injili. Usije ukasema sikusikia. Oh, nimekuja nikwambia kwamba mwenye nyumba anakuja, mwenye nyumba anakuja, anauliza, je, Walioko hapa ni wapangaji wako, na wote tunaishi bure, hakuna tulichokulipa. Lakini wakati wa mavuno umekaribia, Bwana, umetutuma sisi watumishi wako tuseme watu hawa watoe matunda sasa.